Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wa Mtita Vijana Injili, na tunaendelea na zoezi letu la kugawa vitabu vya Jipatie Amani ya Moyoni, na sasa tunaenda kumgawia hapa kaka yetu anayenyoa sasa hivi. Kaka, shikamoo.
Marahaba, mambo.
Poa poa.
Wema.
Kwema.
Niambie basi.
Katika hiki kitabu kinazungumzia kuhusu jinsi ya kufanya toba na kuungama makosa yako ambayo umeyatenda, na Mungu wetu ni mwenye huruma, ni Mungu wa kusamehe. Katika hiki kitabu unajisikiaje kwanza kupata hiki kitabu kwanza?
Jisikia furaha japo sijakisoma nikajua nini kipo sana ndani yake, lakini kauli ya kusema kwamba kinakufanya unakuwa na imani ya kufanya kazi nini, kujiamini pia, nitakipokea kwa ajili ya hiyo.
Tunatumaini ukimaliza kusoma hiki kitabu utakuwa balozi wa watu wengine na kufanya mambo mazuri na kuendelea kumwabudu Mungu. Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Asante.
Ukienda kukufanya kutambua kwamba Mungu anakupenda. Kwa hichi kitabu napoenda kukupatia kienda kukufanya uwe kielelezo katika jamii inayokuzunguka. Unajisikiaje ukipata hichi kitabu?
Najisikia vizuri.
Aya, asante. Asante.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Mtita Vijana Injili. Wakati huu tupo na kaka mwingine hapa, tunaenda kumhoji kuhusu hivi vitabu. Kaka, shikamoo.
Marahaba, mambo.
Poa. Tumekupa kitabu cha Jipatie Amani ya Moyoni. Ni kwa ajili iende kusaidia katika maisha yako ya kila siku. Naamini utakuwa balozi wa watu wengine ili kuendeleza kusambaza Injili. Umejisikiaje kupata hiki kitabu?
Nimejisikia faraja.
Sikia faraja gani? Faraja gani?
Jipatie amani ya moyo. Moyo wangu kwanza umefurahi
Wako umefurahi.
kwa maanisha watu.
Sawa sawa. Kaka, asante. Sawa sawa. Na Yesu asifiwe. Watazamaji wa Mtita Vijana Injili, na wakati tupo bado tunaendelea na zoezi la kusambaza vitabu hapa Temeke Sudan katika saluni ya Jiala Mtita. Shikamoo dada.
Marahaba, mambo.
Poa. Umejisikiaje kupata hiki kitabu?
Najisikia vizuri, maana ni kizuri, Jipatie Amani ya Moyo, kizuri sana.
Tunaamini kuwa utaenda kuwa balozi mzuri na kuambia watu wengine kuhusu habari za Yesu. Asante dada. Asante.